Na mtazamaji, karibu tuendelee kukujuza zaidi. Vyumba vya tume ya mahakama JSC hapa jijini Nairobi viligeuka uwanja wa usaili mkali wa kikatiba. Jaji Mkuu Martha Koome pamoja na makamishna wengine 11 wa JSC wakianza mahojiano ya nafasi ya jaji wa mahakama ya juu kujaza nafasi iliyoachwa wazi na marehemu Jaji Mohamed Ibrahim. Katika kamati ya uteuzi inayoongozwa naye Koome iliwarushia wagombea maswali makali ya kikatiba ikiangazia maoni yao kuhusu uwezo wa bunge kurekebisha katiba, maswala ya uadilifu na maono yao ya kuimarisha mahakama ya juu zaidi humu nchini. Theo Macharia anatuarifu zaidi.
Take this opportunity to welcome you for this interview.
Mbio za kumrithi marehemu Jaji Ibrahim Mohamed aliyefariki Disemba mwaka jana baada ya zaidi miaka 30 katika huduma ya mahakama sasa zinakaribia hatua ya mwisho baada ya wagombea Anne Waceke Makori, Katwa Kigen na Joseph Sergon kujitokeza mbele ya JSC kutetea ufaafu wao kuhudumu katika mahakama ya juu zaidi nchini.
We'll begin with the Deputy Chief Registrar of the Judiciary.
Katika nafasi hiyo kuna mshahara wa takribani shilingi milioni 1.3 kwa mwezi pamoja na marupurupu na ulinzi maalum pamoja na mamlaka ya kuathiri mwelekeo wa kisiasa wa taifa.
Earlier said,
Alianza kuhojiwa ni aliyekuwa mwenyekiti wa mamlaka huru ya usimamizi wa polisi IPOA, Anne Makori.
Can you specify instances?
Akijitambulisha kama mtu thabiti na mwenye uzoefu mpana katika utawala wa kikatiba na utaalamu wa sheria, Makori aliahidi kukabiliana na changamoto sugu zinazokabili mahakama kwa muda mrefu.
And adequate funding affects access to justice. The other challenge probably is facing being the apex court and not being too old is the challenge of being well understood, including by lawyers. The other challenge could be that challenge of being seen as political, putting it in a very difficult situation where you have to balance accountability and independence.
Katika hatua mpya, JSC iliruhusu maoni ya umma kwa wakati halisi kupitia jukwaa maalum ili wananchi wawasilishe ushuhuda kuhusu uadilifu wa wagombea au malalamiko kuhusu maamuzi yao ya zamani.
I'll leave that discussion there.
Hapo ndipo uzoefu wa Makori katika utumishi wa umma, hasa akiwa IPOA, ulipozua maswali kuhusu mwenendo wake ofisini, ingawa aliyakanusha madai hayo kwa haraka.
In terms of recruitments, I do not think there were any irregularities. The recruitment processes were open. They are subject to audit. The Auditor General audited those processes. We never got complaints on recruitments. Nobody came to audit and ask questions. And we did them openly. The documents are there for anybody who would want to audit.
Jaji Katwa Kigen, mwanasheria mwenye uzoefu mkubwa aliyemwakilisha Rais William Ruto katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC, alijikuta akikabiliwa na maswali kuhusu upande aliyoegemea kutokana na uhusiano wake wa kazi na Rais Ruto.
I would be being treated differently just because of the type of the client I represented. There are measures, if anybody is concerned about my sitting in the bench and as justifiable cause, there are provisions for how that can be handled, including recusal, and I'm aware that some presidential petitions have been done with less than the totality of the seven Supreme Court judges.
Kigen pia alitakiwa kueleza sababu za kutaka kujiunga na mahakama ya juu ndani ya muda mfupi baada ya kuteuliwa katika mahakama ya rufani.
My understanding is that I've come here for evaluation as to whether or not I'm eligible for appointment to the Supreme Court. And that eligibility is not a question of promotion, it's a question of whether I'm qualified.
Wagombea pia walitakiwa kushughulikia tatizo la mrundikano wa kesi mahakamani ambapo baadhi ya kesi huchukua zaidi ya mwongo kuamuliwa. Francis Tuiyott na Abdullahi Mohamed watafika mbele ya JSC hapo kesho.
Case premised on
Baada ya mahojiano haya, JSC inatarajiwa kuwasilisha jina la mgombea atakayefanikiwa kwa Rais William Ruto kwa uteuzi rasmi kabla ya Mei 15 mwaka huu. Theo Macharia, Dira ya Hope.